Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni Simba Sports Club wakiwa wanawasili kutoka Misri ambapo walikwenda kuweka kambi katika jiji la Ismailia ikiwa ni maandalizi ya msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni wachezaji mbalimbali wa Simba Sports Club wakiwepo wa kigeni, lakini pia wale wachezaji wazawa wakiwa wanawasili hapo kama ambavyo unaweza kushuhudia, lakini pia mashabiki pia hawakuwa nyuma, walijitokeza kama ambavyo unaweza kusikia hapo au kushuhudia, ni makofi hayo wakiwa wanawapigia wachezaji wakati wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nikukumbushe tu Simba Sports Club walicheza michezo ya kirafiki, michezo miwili ikiwa jijini Ismailia, lakini pia mchezo mmoja walikwenda kucheza kule Cairo. Na katika mchezo wa kwanza ambao walicheza Ismailia ulichezwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 2022, ambapo ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Al Yahud Club na matokeo ilikuwa ni 6-0, Simba Sports Club wakiwa wameshinda kwa magoli 6. Lakini mchezo wa pili Simba ambapo walikwenda kucheza Cairo ulikuwa ni Haras El Hudud tarehe 27 mwezi wa 7 2022 dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club walipoteza kwa goli 2-0. Lakini mchezo wa tatu wa kirafiki Simba Sports Club walicheza dhidi ya Al Khulud Club ya Ismailia na ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Matokeo ikawa ni 2-0, Simba Sports Club waliweza kushinda. Na leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 Simba Sports Club wanarejea nyumbani Tanzania kwenda kujifua zaidi kwa ajili sasa ya ile Simba Day, lakini pia ngao ya jamii tarehe 13 na hatimaye kwenda kuanza msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Nikukumbushe tu Simba Sports Club walizindua wiki ya Simba tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 kule Mbagala Zakhem, na meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali, lakini pia mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez wakaweza kuzungumzia shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye wiki hiyo, ikiwepo utambulisho wa mtumbuizaji mkuu wa tamasha hilo ambaye ni Zuchu kutoka WCB. Alitambulishwa pale kwamba atakuwa mburudishaji na wasanii wengi, lakini pia hiyo ni itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa kuna mchezo pia wa kirafiki pale, timu watakaocheza nayo wataiweka bayana. Unaweza kuona hapo ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wanaonekana wakiwa wako fiti kweli kweli.
Lakini pia viongozi hao wa Simba Sports Club wakiwa na wasili. Namuona kocha mkuu wa Simba Sports Club Zoran Maki, lakini pia kocha msaidizi na kocha wa viungo Sbai Karim, lakini pia namuona meneja wa timu Patrick Rweyemamu akiwa sambamba kabisa na wachezaji pamoja na viongozi. Tumeweza kushuhudia kwa asilimia kubwa wachezaji wa Simba Sports Club wamewasili hapa, lakini kuna wachezaji walikuwa wanatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Simba Sports Club wakaachana nao kwa msimu huu, ambao ni wachezaji wa kigeni Tadeo Lwanga, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mugalu. Lakini kupitia msafara huu wa wachezaji kutoka Misri pamoja na viongozi, wachezaji hao hawajaonekana hapa. Sasa sijui kama yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli ama la, lakini katika mitandao rasmi ya club na uongozi wa klabu wa Simba mpaka sasa hivi hawajaweka bayana kama wamewachana na wachezaji hao ama la. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jane Kishaye, mwenzangu ni Asha Kabuga. Na mtazamaji wa Mpenja TV hapa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunaweza kushuhudia hapo Simba Sports Club wakiwa wanawasili kutoka Misri ambapo waliweka kambi kule Ismailia kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2022 2023. Umeweza kushuhudia hapa wachezaji wakiwa wanawasili, lakini pia viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club wakiwa wanawasili, na hii kama vile ambavyo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 kule Mbagala Zakhem waliweza kuzindua wiki ya Simba kuelekea kilele itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tutakwenda kushuhudia pale utambulisho wa wachezaji wapya, lakini pia kutakuwa kuna burudani kadha kadha. Wiki yote hii kutakuwa kuna matukio mbalimbali kama vile ambavyo waliweza kushuhudia kuchangia damu na mengine mengi ambayo yatakuwa yanaendelea, kama ambavyo tuliweza kusikia kupitia meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali aliweza kutupa ratiba kamili. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishaya, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon, Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.